Neema ya Bwana ipo. Nachowashauri vijana wapate neema hiyo ya wokovu ili wamtumikie Mungu, waachane na tabia hizo za ajabu. Maana mshahara wa dhambi, neno la Mungu nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kila ukipandacho ndicho utachokivuna. Ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda mema utavuna mema. Naweza kusema kila mtu na mtazamo wake kutokana na kile anachokiamini. Ndio maana wengine wanasema Mungu hayupo kwa sababu vile wanavyoamini, lakini mimi nawaambia Mungu yupo. Mungu yupo. Maana aliyetupa uhai na uzima sisi wanadamu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo. Naweza kuaminisha Mungu yupo kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kutoa uzima. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumpa mtu uhai, bali Mungu ndiyo anaweza kutoa uhai. Kwa hiyo kitendo tu cha wewe kuishi, kitendo tu cha wewe kuamka, kufika siku ya leo, kufika kesho, kufika kesho, kesho yake, kesho kutwa, sio wewe, huyo ni Mungu. Kwa sababu naweza kuambia hili neno kwamba Mungu siku ya kuja atakuja kama, yani kama mwizi anavyoenda kuvamia sehemu. Anavyoenda kuvamia sehemu siku ambayo isiyojulikana. Yesu atarudi, ila siku haijulikani. Kwa hiyo wewe tuwe na uvumilivu kwa sisi vijana wote ambao tumempokea Bwana au wote ambaye wamempokea Bwana, wawe na uvumilivu. Kikubwa utakatifu tu ndio natakiwa, ila Yesu atarudi. Naweza kuambia hili neno, maisha ya duniani tu hapa yanaonekana katika uhalisia. Kuna jua, kuna baridi, si ndio? Kuna wakati ukiwa mchana jua kali, usiku ukifika usiku unakuta kabisa kuna hali ya baridi kabisa mzuri, kiyoyozi. Kwa hiyo vile unavyoviona hapa duniani ndivyo hata katika mambo ya huko mbinguni yako hivyo hivyo. Ipo hukumu. Ipo hukumu. Kama serikali ya duniani hapa unaiona watu wanapelekwa wengine kupata mateso, wanapata mateso, wakikamatwa wanaenda kufungwa magereza makubwa ya kupata mateso, na wengine wana relax tu. Basi hata kama mambo ya mbinguni yapo hivyo hivyo. Jehanamu ipo kabisa. Kutafuta pesa sio dhambi, lakini inategemea nafasi ya kwanza umeweka kitu gani. Mweke Mungu kipaumbele. Kwa hiyo yule ambaye aliyokuwapo yupo tu busy na kutafuta pesa kuliko kumtafuta Mungu, ushauri wangu siku ya leo, awe na mtazamo mwingine, abadilike. Abadilike. Atafute Mungu kwanza. Akishapata neema ya wokovu, naamini kuna vitu vikubwa sana atavifurahia katika maisha yake. Jambo la kwanza mimi lazima nichague Mungu kwanza, kwa sababu pesa, neno la Mungu linasema hivi, fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali zangu. Kwa hiyo vitu vyote vivijazavyo hii dunia ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hakuna kitu cha ziada, bali vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo mimi Mungu kwanza, vitu vingine baadaye. Nachoshauri kama wapo hawa watu ambao wamepata neema hiyo na wakarudi nyuma, na kama wamepata neema ya kusikiliza, ya kunisikiliza leo, neema ya Bwana ipo, warudi gundini, kwa sababu sio yeye. Mimi napenda kurudia tena, sio yeye, bali ziko roho ambazo zinawatingisha watu, lakini neema ipo ya kurudi tena katika njia ya Bwana. Mimi ninachoshauri kwamba waachane nazo tu hizo tabia, wabadilishe mtazamo, waingie katika ufalme wa Mungu, awabadilishe. Awabadilishe. Na naamini watakuwa watu wazuri, hata mbingu wataiona. Hata wao pia Mungu anawapenda sana. Hao mashoga Mungu anawapenda sana. Kwa sababu Mungu amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Na amesema yeye ni Mungu ambaye yupo karibu na watu wote kuliko nguo zao walizozivaa.
Kwa hiyo hata kama wao, Mungu anawapenda sana. Kama wamepata neema ya kusikia siku ya leo, neema ipo. Uwezekano wa kubadilika, wa kuwa watu wazuri upo. Ya, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, ya kitu kama hicho. Bado sijawahi kushuti, lakini nipo katika maandalizi ya kufanya shooting. Kufanya makubwa zaidi, kwa sababu mambo mazuri yanahitaji haraka sana, lakini kuna mipango ambayo naiandaa na niweke sawa. Naamini vitu vizuri vinakuja na naamini watu wengi watafunguliwa, watabarikiwa kupitia huduma yangu. Neno kupenda ni neno la ajabu. Unaweza kusema leo, kesho likakuliza. Ni upendo wa mwanadamu tu. Wa mwanadamu tu. Leo hii ninapendwa na Mungu, pendo lake lisilobadilika. Mimi leo ninapendwa na Mungu, Mungu asiyebadilika. Hey, hey. Ya, kitu kama hicho tu. Ni safari ndefu. Nikisema nikuelezee, mimi nilisha aso sana kuhusu mambo ya bongo flavor, kipindi hiko kwa Mkubwa Fella, kipindi kile akina Aslay, nilikuwa na familia nani, nilikuwa naenda kule ABC kipindi hicho wapo kule Mwembe Yanga kule, nilienda focus, lakini naamini tu neema ya Mungu ndio ambayo ilinipitia mimi. Watu wengi sana hata kama nilivyokuwa huku walikuwa wananishauri sana, kwa nini usiimbe Bongo Flava, usiimbe Bongo Flava? Watu wengi walinifuata, lakini nikasema sitofanya hivyo. Kipindi hicho tupo pale kwa Mkubwa Fella, mimi nilienda nikitaka kwenda kujiunga, hata nilipata hata nafasi kwamba nijiunge katika lile kundi, lakini huwezi amini, siku ambazo naandaliwa kwenda pale, kundi la kina Aslay likavurugika, na lile kundi lilikuwa kubwa sana. Kipindi kile Mkubwa Fella sijui walikuwa wamezingwana nini na wale vijana. Kwa hiyo ile nguvu ya kurudi tena nikaona haipo, na kweli kipindi kile nilivyoenda pale mambo yakavurugika. Kwa hiyo huwezi amini, nipo tu mtaani siku hiyo na washikaji ni tumekaa kidogo, anakuja akina mama na tuhubirie Injili, mimi nikapokea. Nilivyopokea nikasema basi, kwa sababu na kipawa ndani, naamini Mungu yeye ndio anaweza kunivusha. Haijalishi kwamba unamwimbia Mungu au unaimba uko na wasifu wanawake, malipo yapo tena makubwa sana. No, mimi naamini kwanza, mimi hapa nilipo, mimi ni mtumishi wa Mungu. Watu wengi mimi wanapenda wananiita, wengine wananiita mchungaji, wengine wananiita nabii, wengine wananiita mwinjilisti, wengine wananiita mwalimu, wengine wananiita mtume, lakini naamini kwamba mimi sitakuwa kama wao. Na mwimbaji mimi, mtumishi mimi tofauti kama wao. Msanii wa kwanza ambao nilitamani kufanya nao collabo, ambao kiukweli nampenda sana, nampenda toka ndani ya moyo wangu, nampenda Paul Clement. Nampenda sana yule jamaa kwa sababu mnyenyekevu. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Neno la mwisho ambalo napenda kulisema kwamba Mungu ni wote wenye mwili na Mungu anawapenda sana. Huko ambako wako, Mungu anaendelea kuwahudumia, kuwapa huduma. Maana neno la Mungu linasema kwamba Mungu anaonyeshea mvua ya baraka watu wote, wabaya na wazuri, lakini hata wao ambao hawajapokea neema, naamini neema ya Mungu ipo, wapate neema ya Kristo, waokoke, naamini mambo atajipa. Mungu anawapenda. Usijidharau, wasisikie skendo za mtaa, maneno ya mtaani kwamba Mungu hawapendi. Mungu anawapenda sana. Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Anakupenda na atakuinua katika yote. Moyo wangu tulia, usitamani ya dunia yatakumiza. Moyo wangu tulia, usitamani ya ulimwengu yatakuliza. Wakati mwingine nikitazama, moyo wangu Unadunda pu pu pu. Wakati mwingine nikitazama, moyo wangu unadunda pu pu pu. Maana Mungu mwenyewe kasema tuchunge moyo. Hey, maana yeye mwenyewe kasema tuchunge moyo. Hey, moyo tulia, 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 tulia. Macho hayana panzia, chochote utazama kinachonekana. Moyo tulia, hata kama akina maana, kiwe kizuri sana, macho yataona. Moyo tulia. Hey, nikitazama gari zuri, nyumba, vitu vya kifahari, moyo wangu unadunda pu pu pu. Nikitazama gari zuri, nyumba, vitu vya kifahari, moyo wangu unadunda pu. Yeah. Hakika Mungu anaweza sana.